Na huu ni muendelezo wa taarifa za kifo cha kijana Mussa Hamisi mwenye umri wa miaka 25, mkazi wa kijiji cha Ruponda wilayani Nachingwea mkoani Lindi, ambaye anadaiwa kukatishwa maisha yake na askari wa jeshi la polisi mkoani Mtwara, huku chanzo kikidaiwa kuwa ni fedha shilingi milioni 70. Taarifa zilizotolewa na jeshi la polisi mkoani Mtwara zinasema wanawashikilia askari 7 wanaotuhumiwa kwa mauaji hayo, ambapo baadaye wakasema mmoja kati ya askari hao aitwaye Grayson Mahembe amejinyonga akiwa mahabusu. Global TV imefuatilia kwa kina kuhusiana na kifo cha askari huyo, ambapo tumefika nyumbani kwa baba yake mzazi na kuzungumza naye, ambapo ameonyesha kutokuwa na imani na taarifa alizopewa za mwanaye kujinyonga, na huku wakimlilia Rais Samia kuangalia swala hili ili ukweli ubainike. Endelea kukaa karibu na Global TV ili uweze kupata muendelezo wa msiba huu sambamba na hatima ya wale askari wengine ambao bado wanashikiliwa na jeshi la polisi. Mimi ni Timothy Mali, Mr. Updates, na hii ni Global TV.
Kwa jina naitwa Gaitani Simon Mahembe, ni mwanajeshi mstaafu wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania na ndio baba mzazi wa marehemu Grayson Gaitani Mahembe ambaye alikuwa mwajiriwa wa Jeshi la Polisi Mtwara tangu 2007. Kabla ya taarifa ya kifo tulikuwa tunawasiliana kwa njia mbalimbali na ndugu ambaye alikuwa ananipa taarifa kwamba mwanao yuko mahabusu kwa masuala ya polisi, sio mahabusu ya uraiani, mahabusu ya polisi. Lakini masuala ya kwamba kwa sababu gani alikuwa hawanielezi mpaka hiyo tarehe 22 asubuhi, wakati ananipa taarifa kwamba mwanao amefariki, ni marehemu, amejinyonga katika mahabusu ya polisi. Nilistuka kidogo kwa kweli sana tu, lakini kwa sababu ni baba nikasema nichukue jukumu. Ikabidi wanipigie simu mara ya pili kwamba je, mwili wa marehemu tuupeleke wapi? Maka kwenye maandishi yake inaonekana Iringa. Sasa mimi naishi Dar es Salaam sasa hivi, naomba mwili huo uletwe Dar es Salaam. Ndio kauli ambayo tulijibizana na hao mpaka wanaanza kusafiri kuja huko. Walikuwa nieleza tu kwamba yuko kwenye mahabusu ya polisi kwa masuala yao ya kipolisi, lakini taarifa ya kufafanua kwamba kwa kosa fulani walikuwa wanielezi kwa kirefu. Taarifa ya kuwasiliana na mtoto kwa kweli ilikuwa ngumu, kwa sababu alikuwa anapelekewa chakula na huyo ndugu yangu ambaye ni shemeji yangu ambaye ni kakake na mke wangu, ambaye ndio alikuwa ndio kama mwakilishi wetu kule, naye ni mwanajeshi. Ndio alikuwa anatupa taarifa hizo kwa kweli. Mazungumzo yetu mimi mara ya mwisho na mwanangu yalikuwa yale ya kusalimiana kwa kawaida tu, ndio sio kwa ajili hiyo, hapana. Kwani mazungumzo yale ya kupeana taarifa kwamba unaendelea mzima mzima basi. Nilipopewa taarifa hiyo kwamba marehemu amejinyonga na mwili tunausafirisha tulete wapi? Dar es Salaam au Iringa, leteni Dar es Salaam. Baadaye nikapewa taarifa na huyo ndugu yangu ambaye ni mteule wa jeshi na yuko kule, ambaye ni kakake na mke wangu, akaniambia kweli amejinyonga, lakini kinachoniuma ni kwamba yeye hakwenda kwenye tukio la kujinyonga. Yeye amekwenda kuonyeshwa marehemu yuko mochwari Ligula Hospital Mtwara. Bado akawauliza kwa nini hamkuniita kuja kuona sehemu ya tukio la marehemu kujinyonga? Wakashindwa kumpa jibu. Naomba basi angalau picha mlizopiga kuonyesha kwamba marehemu amejinyonga, kwa sababu taratibu za kujinyonga ni kwamba kabla hamjaushusha mwili wa marehemu au mtu yote yule, lazima ichukue ndugu wa upande wa marehemu aje aonyeshwe pale tukio lilivyo, au hata kama hajaonyeshwa basi zipigwe picha zinazoonyesha marehemu alikuwa amejinyonga kweli, lakini halikufanyika hivyo. Ameitwa kwenda kuonyeshwa marehemu mochwari Ligula Hospital Mtwara, na wakidanganya kwamba kuna michubuko kwenye sehemu hizi hapa, michubuko. Papo hapo wanadanganyana wenyewe, wanasema amejitundika na kamba. Akasema hapana, amejitundika na tambara la deki.
Yaani wanajikanganya wewe wenyewe. Sasa tambara la deki kwenye chumba ambacho mnatumia nyinyi kama polisi lilifikaje huko? Kwa kweli ilituhuzunisha sana katika mazungumzo hayo. Hatua za kuzichukua kwa kweli hatuna zaidi ya kumuomba IGP, waziri wa mambo ya ndani, au hata ingewezekana mheshimiwa mwenyewe Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan amuonee huruma mke wangu, mama mwenzake. Juzi ameadhimisha, si juzi nadhani, siku ya kuzaliwa. Basi alione hili, amuonee huruma huyu mama ambaye ni mke wangu kwa kifo kile. Na nasisitiza bado ifanyiwe uchunguzi wa kina. IGP namfahamu siku zote, ni msema ukweli. Basi aonyeshe na ukweli kwa jambo hili. Asante sana. Katika familia ni mtoto wangu wa tatu. Mimi na watoto wanne, wa kike wawili, wa kiume wawili. Sasa nitabaki na watatu baada ya huyu marehemu kuniacha katika mazingira hayo ambayo ni ya kutatanisha sana. Nadhani katika moja ya vifo ambavyo sitavisahau ni pamoja na hiki. Kwa sababu mimi ningeuguza au kungekuwa na tukio kwamba anatuhumiwa kitu fulani, yuko mahabusu hivi na hivi, hapana. Lakini mpaka tarehe 21 ni mzima, tarehe 22 ndo natangaziwa kwamba amejinyonga, tena kwenye mahabusu ya polisi. Bado sijapewa picha za kujinyonga. Bado ndugu yangu aliyekwenda kuuliza tukio lenyewe kwamba mkanionyeshe mahali alipojinyonga, hawakumpeleka. Bado wanajichanganya kwa taarifa za kamba, amejinyonga kwa tambara la deki, kwa kamba. Kikubwa alichomuonyesha mwili wa marehemu, njoo uone michubuko kwenye mashavu huku na huku, basi ndio hicho alichomuonyesha. Hebu fikirieni hata kwa hali ya kawaida jamani, kibinadamu, mlioneni hili kwa moyo wa ukunjufu sana sana. Marehemu ameacha mke na mtoto mmoja wa kike ambaye hatujui hatima yake, maana mimi nimeshastaafu, hatuna kipato chochote. Baya zaidi tunasikia kulikuwa sijui madini anadaiwa milioni 70. Naomba niwaeleze kwa moyo mkunjufu kabisa, marehemu ana nyumba yake hiyo hapo, kibanda hicho ndani humu, hata hana baiskeli yote, hata baiskeli hana kwa ushahidi. Nyumba yake hiyo hapo, hiyo hapo ndogo, haina chochote. Hivi milioni 70 ungekuta mimi hapa labda nimepaki gari kama hilo hapo, lakini halipo hili. Inauma, inauma sana kwa kweli. Nadhani bila kupepesa macho niwe mkweli, kwa sababu kama mzazi na mimi ibidi nifanye utafiti. Ni mwanajeshi mstaafu, najua namna ya kutafuta habari. Kwa ufupi tu bila kueleza undani, ingawa ninayo mengi ya undani. Taarifa tulizozipata ni kwamba kweli tukio lilikuwepo la kuhusika, lakini yeye alikuwa mdogo na shughuli zote hizi alikuwa anatumwa na wakubwa wake. Lastly, na naomba niseme kutoka moyoni, sina ushahidi, lakini niseme kutoka moyoni, inachosemekana kimemuondoa. Ilikuja tume kumhoji, bado akasema lakini mbona mimi nasumbuliwa mimi, lakini wale wahusika wakuu mbona wako nje? Ikaja tume, na nadhani wewe mlifuatilie tume mbili tofauti, wakaja wakamhoji wengine, wengine wakaja, wengine wakamhoji, alafu wakamwambia tutakuja kesho. Hasa hawa waliomhoji bila kuficha ndio waliosababisha ataje ukweli, wakakamatwa wale wengine saba. Ina maana wakati marehemu yuko mahabusu, hawa waliokamatwa saba ambao wako ndani walikuwa nje, lakini ilimuuma akaja kuitajia hii tume kwamba mbona nasumbuliwa mimi, lakini wahusika wakuu wako nje. Kwa ukweli huo naomba niseme kutoka moyoni, ndio mwisho wa kifo chake. Kwanza walipoleta hapa, wao walifika hapa na mkuu wa msafara na bunduki, wanasema tuomba tushushe mwili sisi tuweze kuondoka haraka haraka, wafiche hicho kitu. Na uharaka huo ulianzia tangu kule, huyo ndugu yangu anasema tangu kule uharaka, tangu wakati wa tukio mpaka kuleta hapa. Kwa kweli tulikaa na familia, naomba niwaambie kutoka moyoni, tuliandaa mawe hayo, tukakataa kwamba kama watasababisha chochote, tulikuwa tayari kuanzisha vita. Sio vita ya kupingana na bunduki, hapana, kuzuia ule mwili usishushe. Tukamwambia nendeni mkaweke popote pale, mje tuongee. Na bahati nzuri baadaye walivyoona kweli tuna mudi hiyo, wakafanya hivyo, wakaenda kuhifadhi mwili wa marehemu Kilwa Road Hospital, kwenye hospitali ile ya polisi. Baadaye ndio wakarudi sasa kesho yake tukaja kuongea kwa ajili ya majadiliano ya kwenda Iringa. Na ndio waliponiletea hii barua ya kusema kifo kajinyonga ambayo nilionayo hapa. Mimi kama nilivyowaambia ni mwanajeshi wa mstaafu. Yule ni ofisa wa jeshi. Ilitakiwa kuwe na maafisa wasindikizaji au polisi wasindikizaji, halipo. Tunapewa msaada wa kuhudumia chakula cha msiba, polisi hawajatoa hata senti 5. Walichosaidia wao, sijui kusaidia ni haki yao wala sio kusaidia. Ni kule kutupatia gari la kusafirisha mwili wa marehemu baada ya wao wakatalia, wakaenda wakatuletea basi ambalo tuliondoka nalo hapa kwenda Iringa na kuzika mwili wa marehemu. Maziko tumefanya tarehe 25 mwezi huu Januari, baada ya yeye kufariki tarehe 22. Kwa hiyo 23, 24 kama kale kwenye safari tukaenda kuzika kwetu Iringa kwa wazazi. Na wazazi walisema kwa utata wa kifo hicho, hebu mtoto wetu, mjukuu wetu, mama mzazi wake, tuleteni huku nyumbani. Na nadhani mashahidi tulifika kule, kaja mwandishi habari wa Mwananchi. Watu walikuwa wengi sana, wengi sana kutokana na mazingira ya kifo chenyewe. Na habari ambazo sio sahihi kwamba Mtwara kule wanajua utendaji wake wa kazi, hawaamini. Na wengine mpaka inasemekana naleta ugomvi ugomvi kwamba haiwezekani yule kijana tunavyomfahamu ni mkweli. Na naomba nirudie kusema ukweli wake ndio uliomponza kufanya hivi. Alivyowataja hawa ambao wako ndani ndio mwisho wa maisha yake. Na wao wakitegemea kwamba atakuja kuhojiwa kesho, na wakijua kwamba atawataja, kumbe tume imeshakuja imefanya nini? Imemhoji tayari na amewanika kitu. Kwa hiyo hao walikamatwa kwa kulingana na yeye alivyotaja ukweli, kwamba hata kama mimi nimeshiriki, lakini mimi kwa kutumwa na wakubwa, mbona walionituma wako nje? Kwa ufupi ndio maelezo mengine naanza kwanza, kwa sababu utaingia undani sana usijue na upande wa pili wa mwanao kuna nini.
Global TV ni kituo cha runinga ya mtandaoni kinachoongoza kwa kutoa habari za hivi punde, yani breaking news, habari za matukio mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, habari za kijamii, visa na mikasa ya kusisimua na matukio yanayotokea sehemu mbalimbali kila siku. Global TV inamkaribisha mtu yeyote mwenye habari exclusive ambayo haijaripotiwa mahali pengine, visa vya kusisimua, mikasa, matukio ya kijamii ya kuhuzunisha pamoja na matukio yasiyo ya kawaida. Tupigie leo kwa simu namba 0657693210. Zawadi nono itatolewa kwa habari na matukio yatakayokidhi sifa na vigezo vilivyowekwa. Changamkia nafasi hii sasa kwa kuwasiliana nasi ili ujinyakulie zawadi nono.